Hii familia naiombea. Hii familia naiombea kwa jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. Kila maroho za magonjwa, kila take ya shetani, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hautafaulu kwa jina la Yesu. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus Christ. Thank you, Jesus. We give you all the glory. Asante Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu Kristo. Asante Yesu Kristo. Wewe ni Baba. Wewe ni Baba yangu. Wewe ni Baba. Wewe ni Baba
yangu.
Wewe ni Baba. Wewe ni baba yangu. Wewe ni Baba. Wewe ni baba yangu. Wewe ni Baba. Wewe ni baba yangu. Wewe ni Baba. Wewe ni baba yangu. Wewe ni baba yangu. Wewe ni baba wa hii familia. Hakuna silaha itafaulu kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna wachawi, hakuna waganga, hakuna kasi ya shetani itatawala ndani ya hii familia.
Itafaulu katika
Kwa jina la Yesu, By thunder.
Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kila maroho, kila mateso, kila huzuni, kwa jina la Yesu Kristo, Jehova Jireh, utaimaliza kwa jina lako Yesu Kristo.
Jina la
Asante Yesu Kristo. In the name of Jesus. Yeah. So kwa jina la Yesu. Amen, amen, amen. Yes. So ningeomba tu mahali popote mupo mutusaidie kwa hii maombi. Sababu hata nyinyi na mnaona hii maombi sio rahisi, sababu tunapigana na vita vya kiroho, sio kimwili, kiroho. Na ningependa tu kuwaomba tuombe hii familia, Mungu akatengeneze njia mahali penye hakuna njia kwa jina la Yesu Kristo. Na hata wewe mahali popote unanitazama, naamini ya kwamba Mungu akitengeneza njia kwa hii familia, hata wewe Mungu atakutengenezea njia.
Amen, amen.
Unaona hiyo ndoa yenye inakusumbua, Mungu atakutengenezea njia. Huyo mwanamume, oh my God, ambaye amekuacha kwa maisha yako, oh my God, amekuchekelea, oh my God, unapigwa pigwa, kwa jina la Yesu Kristo, Mungu abadilishe na akarestore hiyo ndoa yako, Itakuwa salama na wewe kwa jina la Yesu Kristo.
Restoration. Restoration.
Wewe unayenitazama, oh my God, umedharauliwa na umechekelewa. Wewe mama, umechekelewa sana. Umechekelewa mahali penye uko, umechekelewa. Oh my God. Wewe ambaye unanitazama, the spirit of rejection imekushikilia mahali penye uko ama mahali penye unakuanga, watu wanakutoroka toroka, hata kuongea na wao ni shida. Oh my God, wewe ambaye kwa kazi yako vitu haziendelei kwa maisha yako, nataka kukuambia hiyo spirit ya rejection itakuachilia kwa jina la Yesu.
Yesu Kristo.
Hivyo ningependa tu kukuambia ya kwamba usikate tamaa. Usikate tamaa.
Katika jina la Tia bidii.
Usikate tamaa. Usikate tamaa. Usikate tamaa.
Amen.
Sababu Mungu wa Shadrach, Mungu wa Meshach and Abednego, oh my God, the God of fire, of God of fire, atakuja na moto wake kwa hiyo shida yako na atakusaidia.
Abednego. Amen. Amen.
Usikate tamaa dada yangu.
Amen.
Wamekuchekelea, wamekuita tasa, acha wakutusi. Oh my God, lakini mwaka huu ni mwaka wako wa kuinuliwa, ni mwaka wako wa kucheka, ni mwaka wako wa kucheka, ni mwaka wako wa kucheka. Sara alichekelewa, oh my God, lakini Baadaye Mungu akambariki. Oh my God. Akiwa na, oh my God, all the ages.
After all the age.
So Mungu awabariki, Mungu akawaonekanie, na Mungu na atatenda jambo katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Amen, amen, amen.
Yes, thank you sana Pastor Ken kwa that wonderful sermon.
Yes. Oh my God.
So guys, it's another fine day, it's another fine day. Hope everyone is okay. If you are not okay, comment section tuambie if you are not okay. Tukupigie maombi, na kama uko okay, God bless the nature.
Yes.
So guys, another request ni kindly subscribe to these channels. Tuko na channel ya Pastor Ken.
Yes.
Anahitaji support yako, so enda pale kwa Pastor Ken, support huko kwa kusubscribe. Akiweka new video unakuwa wa kwanza kuona, unaona? Pia mimi hapa usione tu alafu unaenda. Make sure umesubscribe ndo uweze kupata new revelation, new nani, tukileta kitu mpya ama tukiweka preaching ama tukiweka nini unaweza kuona na Mungu atakubless, si ndio? Support familia ya Oktoto's family. Hii familia inahitaji maombi zaidi since kwanza mtume Oktoto aende. Ninakwambia ni mashida tu left right and center, mashida left right and center, but mimi tegemeo langu sitegemei mwanadamu yeyote, nategemea tu nani? Mwenyezi Mungu, unaona? Sasa mimi ni utaka sana sana kukaa na watu wa Mwenyezi Mungu, kama labda Pastor Ken hapa, ama unaweza nipata tu zangu niko tu pahali silent naomba omba, labda nikutane na labda nani mtume ama nani ama angel akuja anisaidie ni weze ku encounter mavitu. So guys, niko kwa hii safari ya kuenda Nairobi mbio mbio, niende nikutane na Chisaka nione atanisaidia njia gani niweze kuweza kurudisha by the way, mimi niko na stress by the way. Hata ukiona nikiongea hivi ni stress tu ya I need it, nafaa nitafute dawa yenye hadi mimi sijui, but naambiwa ni antidote na ni neutral pastor. So nafaa niende nitafute antidote neutral na reference nimereferiwa na Chisaka ndo anipeleka pale walimnunulia yake, unaona? Ndo niweze pia ku so guys, anza kusinzia lakini ni sawa. So tuimbe tu aka wimbo. Pastor Ken, tulikuwa wimbo moja juu tukiona what next.
Oh my God.
Wimbo moja.
Umesikia hizo sauti?
Hizo ni nini? Katika jina la Yesu Kristo.
There is danger here. There is danger here. There is danger here. Kwa jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus, I command you in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu. Hana mamlaka, shetani hataweza kusumbua.
Hauna uwezo na mamlaka.
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Umesikia hiyo sauti?
Nimesikia sauti hapo. But Mungu atatenda, tukuwe na imani.
Oh my God. Yote alimaliza, yote msalabani, yote alimaliza, yote msalaba.
Yote alimaliza, yote msalabani,
Oh, yote alimaliza, yote msalabani, yote alimaliza, yote msalaba.
yote alimaliza, yote msalabani,
Oh, yote alimaliza, yote msalabani, yote alimaliza, yote msalaba.
yote alimaliza, yote msalabani,
Oh, yote alimaliza, yote Baba msalabani, yote alimaliza, yote msalaba.
yote alimaliza, yote msalabani,
Oh, yote alimaliza, yote Baba msalabani, yote
yote alimaliza, yote msalabani.
alimaliza, yote msalaba. Oh, amebarikiwa anayetafuta uso wake Mungu Baba, amebarikiwa.
Wake Mungu Baba
Anayetafuta uso wake Mungu Yeah, amebarikiwa anayetafuta uso wake Mungu Baba.
Baba.
Amebarikiwa anayetafuta uso wake Mungu Baba. Yeah, amebarikiwa anayetafuta uso wake Mungu Baba. Amebarikiwa anayetafuta uso wake Mungu Baba. Oh, uso wake Mungu Baba. Yeah, uso wake Mungu Naimba uso Yeah, uso wake Mungu Baba.
Baba. wake Mungu Baba.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwenye uwezo na mamlaka, Jehova Jire, Jehova Shama, Jehova mfalme wa amani, tunakuomba Jehova Jire, kwa jina lako Yesu Kristo, Jehova, kutana pamoja nasi mahali hapa Yesu Kristo, kwa ajili ya hii familia, kila maroho, kila mapepo, kila virus, vile wamepigwa vita, Jehova Jire, waonekanie. Naamini ya kwamba Jehova Shama utatuma malaika hapa Jehova kuwasaidia, kuwaonekania. Jehova Jire, tuma Yesu, tuma Jehova, tuma Jehova Jire, kila maroho ya shetani kwa jina la Yesu haitafaulu, kwa jina la Yesu, in the mighty name of Jesus. We thank you Jesus.
Amen.
We thank you God. We thank you Jesus. Nasikia malaika wa Mungu yuko mahali hapa.
Yes.
Nasikia malaika wa Mungu yuko mahali hapa.
Yes.
Nasikia malaika wa Mungu yuko mahali hapa. Yeah, Jehova Jire. Nasikia malaika wa Mungu yuko mahali hapa. Oh, Jehova Shama. Thank you Jesus.
Amen. Amen. Amen.
Thank you Jehovah God. Yes. Yes.
Mkiendelea kuomba na mkiamini, njia zinafunguka.
Amen.
Nafurahia sana jinsi mnavyoamini na jinsi mnavyoomba.
Yes.
Muendelee hivyo na muendelee kuamini, Mungu atatenda.
Yes.
My son Simon.
Yes.
Uharakishe. Fanya haraka iwezekanavyo.
Yes.
Leo hii hakikisha umefika Nairobi. Leo hii ujipange, uharakishe ufike nyumbani.
Nimesikia Angel.
Ukiendelea kuzubaa utampoteza dadako. Na kukumbusha tena, kwa siku 14 inafaa ukuwe umemaliza kupata hiyo dawa na ujitie nguvu.
Amen.
Kitu ya muhimu ni kuomba na kuamini Mungu anatenda.
Yes.
Pastor Ken, una nguvu, una uwezo.
Yes.
Katika jina la Yesu Kristo.
Hata wanapokutumia hao mandege wajaribu kuharibu maombi zenu, msikufe moyo, muendelee kuomba na mkemee.
Ndio.
Una uwezo kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Jitie nguvu, shikilia Simon. Anapitia magumu, aliweza kuokoa ndugu yake kwa ajili ya imani.
Amen.
Na maombi yake na kifungu chake kinamsaidia pia.
Amen.
Pia wewe ujitie nguvu. Wewe ni Mungu amekutuma ili uweze kumuokoa na uokoe familia yake. Simon, Simon.
Yes, yes.
Jitie nguvu. Kwa siku 14. Siku 14 inatakiwa ukuwe umeweza kumponya dadako.
Najitahidi.
Ujitie nguvu na kwa kila jambo lolote utakalofanya hakikisha umeweza kuanza na maombi.
Umeelewa?
Nguvu za giza hazina mamlaka katika maisha yako.
Amen, amen, amen.
Amen.
Nguvu za giza hazitakurudisha nyuma.
I receive in the name of Jesus Christ.
Jitie nguvu.
Yes.
Amini Mungu anaweza.
Yes.
Kwa hii siku unaweza fika Nairobi na urudi, lakini nataka ukifika Nairobi utoke huko ukienda.
Nikienda sasa Kakamega.
Ndio. Fika Nairobi upatiwe direction ya kutafuta dawa. Ufike Kakamega, maombi na imani yenu itafanya dadako Rose aweze kula.
Sasa niko na concern, hizo vitu zote zinahitaji pesa. Sasa kama sasa hii okay, nimeshafika, nikifika nyumbani tena nafaa niende dawa hiyo Kilifi. So nisema iko Kilifi, so na iko Kilifi fare napata aje?
Usitie shaka. Nilikuuliza uliwezaje kufika Nakuru? Mbona usifike Kilifi? Wasamaria ni wengi na nguvu za Mungu zinaweza kukutendea jambo lolote. Kuna mwanadamu yeyote atajitokeleza na ataweza kukusaidia.
Amen.
Kwa kila jambo, hata mtoto mdogo anaweza kukusaidia.
Amen.
Usidharau uwepo wa Mungu na usijiulize maswali, utatoa wapi pesa ya kufikisha Nakuru?
Nakuru.
Ya kufikisha Kilifi.
Amen.
Ujitie nguvu na uamini kwamba Mungu anaweza.
Amen.
Ujitie nguvu, uamini kwamba Mungu anaponya.
Amen.
Pastor Ken ako na wewe kwa kila jambo, hata kuacha.
Amen.
Usiponiona unaona Pastor Ken.
Yes.
Lakini mimi nitakuwa na wewe wa kiroho.
Amen, amen. Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Thank you, Jesus. Thank you, God. Thank you, Jesus.
Pastor Ken.
Yes.
Nashukuru kwanza tu kwa wewe wenyewe kuja mpaka huku.
Yes.
Najua inagharimu mkono wa Mwenyezi Mungu, unaona?
Yes.
Inagharimu, si kawaida. Si kawaida wewe kufika hapa na kuja. Mimi si ati niko na kitu naweza kupea ati oh nini. Mimi si ati niko na pesa hivyo, unaona? But wenyewe umeona tu kwa moyo wako mzuri kuja usaidie mtu wa Mwenyezi Mungu. So mimi kwanza niseme tu asante kwa hilo, na wewe endelea tu hadi kama tutakuwa pamoja, wewe endelea tu kukaa na mimi kwa maombi. Na hii safari yenye tunaenda sasa nani tuombee, alafu pia uombe niende nipate hiyo dawa na tuende nyumbani tutulie kidogo.
Amen. Amen.
Alafu pia unaweza hiyo kwanza, alafu ndio tufanye conclusion.
Amen. Yeah. So hivyo ndivyo tu umesikia chenye malaika wa Mungu amesema mahali hapa.
Yeah.
Na ninaamini ya kwamba kila safari uendao ndapo malaika atakuwa pamoja na wewe.
Amen.
Na mimi pia na nitakuwa pamoja na wewe.
Amen.
Yeah, so ninaomba Mungu sana anitie nguvu, sababu hii kasi sio kasi ya kimwili, sababu maroho yenye tunapigana nayo ni maroho zenye ziko na nguvu zaidi, in the mighty name of Jesus.
Amen.
So Mungu mahali popote yuko, huyo Mungu awaonekanie na atawashindania kwa jina la Yesu Kristo. Yeah,
Beryl, si unyamaze.
So mahali popote wewe unasikia hii sauti, utusaidie tu kwa maombi. Yeah, you can just go and subscribe kwa YouTube channel yake. Yeah, na mimi pia kwa YouTube channel yangu inaitwa Pastor Ken. Just go and subscribe there.
Ya, nitakutumia link.
Haina shida.
Yes. Alafu pia watu wenye wanahitaji namba yangu, namba yangu iko hapo. Ulisema ni bio ama bio?
Bye.
Ya bio hapo, namba yangu iko hapo na utaipata kwa jina la Yesu Kristo. So mimi sina mengi ya Mungu awabariki, na ningependa mahali penye uko na umesikia mahali hapa, shida ni fair, shida ni fair.
Fair.
Ya, ningekuomba tu mahali penye uko wewe, Mungu ambaye Mungu ameongea pamoja na wewe, Mungu atakubariki, sababu mikono ambayo inapeana ni mkono ndo itabarikiwa. Kwa hiyo kazi yako, nyumba yako, Mungu atakubariki.
Amen.
Bariki huyu. Ya, naomba tu mtu mwingine akamusimamie tu fair. Ya, ukasimamie na yeye pamoja nini fair. Yeah, so if you can just support us, so may God bless you. Mungu awabariki katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Sasa ni wimbo moja alafu fungie na maombi.
Amen. Okay.
Alafu pia uombee safari ya kwenda Nairobi.
Oh, yes. Sifu Bwana daima, sifu Bwana daima, sifu Bwana moyo wangu, oh, sifu Bwana moyo wangu daima. Penda Bwana, penda Bwana daima, penda Bwana, penda Bwana daima, penda Bwana moyo wangu, penda Bwana moyo wangu daima, usichoke, usichoke daima, usichoke, usichoke daima, usichoke moyo wangu, usichoke moyo wangu daima. Tawala maisha yangu Bwana, tawala, tawala, tawala maisha yangu, oh tawala yewe, oh Baba, tawala maisha yangu Baba, tawala, tawala, tawala maisha yangu Baba, tawala yewe, oh tawala maisha yetu Baba, tawala, tawala, tawala maisha yetu Bwana, tawala yewe, oh Baba, inua maisha yetu Baba, inua, inua, inua maisha yetu Baba, inua yewe, oh Baba, ongoza maisha yetu Baba, ongoza, ongoza, ongoza maisha yetu Baba, ongoza yewe Baba, katika jina la Yesu Kristo mwenye uwezo na mamlaka. Wewe ni Mungu wetu Jehova Jireh, haujai kutuacha Bwana. Jehova mfalme wa amani, wewe ndiye Mungu Jehova Jireh, wewe ndiye umeonekana mahali hapa. Asante kwa malaika wako, asante mfalme wa amani, asante Simba wa Yuda, umetuonekania, umetusaidia kwa jina lako Yesu. Asante Yesu, asante Jehova. Naombea hii familia, kila mashida, kila shetani, Jehova Jireh hawataweza kwa jina la Yesu, hawataweza, washindwe, washindwe, Shindwe kwa jina la Yesu. Jehova Jireh, tunaporudi Nairobi, tusaidie. Tunaporudi Nairobi, tuangalie kila maroho inaweza kuwa mbaya za majali za barabarani. Jehova Jireh, I scatter, I scatter, I scatter, I scatter, I scatter, I scatter every attack, I scatter every attack, I scatter maroho za mapepo, maroho za giza za usiku kwa jina la Yesu. I scatter, I scatter by thunder, by fire, fire, ya, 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 fire, ya, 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 fire, ya, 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 fire, ya, ya, fire, ya, ya, ya. In the mighty name of Jesus. Jehova Jireh, tuonekanie na utusaidie. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na takuamini.
Amen.
Amen.
Amen. And amen. So guys, let's meet after Nairobi.
Amen.